Vipato vyao vimeimarika wamekuwa hawana tena heshima katika ndoa na hawaoni sababu ya kushiriki tendo la ndoa na waume zao. Kundi rika la miaka 30 hadi 45, tumeambiwa kwamba wanawake wa kundi hilo wameonekana kulalamikiwa sana kwa sababu mbalimbali, wengine wakisema hawa wapora wadogo, wapora si jina la Kichaga, wengine wakisema hawa wapora wadogo wanaonea sana waume zao. Hayo ni maoni tulipewa, na sisi wajibu wetu ni kutoa taarifa kama tulivyopokea. Katika mijadala ya kijamii kule Mwika Kaskazini ndio walisema habari za wapora hao wadogo. Sisi wanaharakati tunasema kuimarika kwa kipato cha mwanamke kisiwe ndio chanzo cha migogoro ya ndoa, si ndio? Muhimu ni kuimarisha mawasiliano, mahusiano na maamuzi shirikishi katika bajeti za familia, matumizi ya muda kwa uwazi na uwajibikaji wenye ustawi chanya na uendelevu ndani ya familia. Nadhani hilo tuchukue ni azimio letu la kuendelea kufanyia kazi, kwa sababu kwa upande mmoja kama wamama wataimarika kiuchumi na ndoa zikaporomoka, tutakuwa hatujajenga jamii, kwa sababu taifa uwepo wake ni kwa sababu familia zimeimarika. Nchi ambayo familia zake zimeyumba, hilo sio taifa. Mbili, utelekeza. Baadhi ya wanawake ambao vipato vyao vimeimarika wamekuwa hawana tena heshima katika ndoa na hawaoni sababu ya kushiriki tendo la ndoa na waume zao. Kundi rika la miaka 30 hadi 45, tumeambiwa kwamba wanawake wa kundi hilo wameonekana kulalamikiwa sana kwa sababu mbalimbali, wengine wakisema hawa wapora wadogo, wapora si jina la Kichaga, wengine wakisema hawa wapora wadogo wanaonea sana waume zao. Hayo ni maoni tulipewa, na sisi wajibu wetu ni kutoa taarifa kama tulivyopokea. Katika mijadala ya kijamii kule Mwika Kaskazini ndio walisema habari za wapora hao wadogo. Sisi wanaharakati tunasema kuimarika kwa kipato cha mwanamke kisiwe ndio chanzo cha migogoro ya ndoa, si ndio? Muhimu ni kuimarisha mawasiliano, mahusiano na maamuzi shirikishi katika bajeti za familia, matumizi ya muda kwa uwazi na uwajibikaji wenye ustawi chanya na uendelevu ndani ya familia. Nadhani hilo tuchukue ni azimio letu la kuendelea kufanyia kazi, kwa sababu kwa upande mmoja kama wamama wataimarika kiuchumi na ndoa zikaporomoka, tutakuwa hatujajenga jamii, kwa sababu Taifa uwepo wake ni kwa sababu familia zimeimarika. Nchi ambayo familia zake zimeyumba, hilo sio taifa. Mbili, utelekeza.
Zamani tulikuwa tukipata jambo tunaungana kwa pamoja, tunaomba polisi, tunaandamana, tuna mambo ya ngono, si ndio? Watu wanapelekwa mpaka